Asante sana. Oya. Mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo, Macharia na mke wako, familia ya Macharia na familia ya dada yetu, viongozi wote walio hapa na watu wa Tigania, Tigania East, si ndio? Mko salama? Mnafurahia wageni? Bwana Yesu asifiwe. Mnaenda kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Najua jana mlilala na viatu. Watu wa Meru mlilala na viatu? Lakini hatukugusa mlima. Mimi nimefurahi sana. Kwanza Aburi ungeniambia jana. Unajua mimi nimetoka very early in the morning nikijua rorasho ya huku kwenu wanaamukia kama ya kwetu. Kumbe huku mambo ni tofauti. Lakini kidogo nyinyi ni rahisi kukoniwa. Kwa sababu kwa kikwetu huwezi pea mtu kula kama hamjamalizana maneno ya msichana. Lakini nyinyi hapa mnakuja mnatuimbia hapa mnatupea chakula. Sasa mimi nilikuwa najiuliza na tukienda kukosana huko ndani mambo yatakuwa namna gani? Lakini ama ni aje? Bishop, nataka ubadilishe hiyo kimila kidogo. Yaani mumalizane kwanza kenye mewalete ndio sasa ulishe watu. Tunaweza kula hapa alafu tukosane mbaya sana. Na sisi tuende. Otherwise nimefurahi sana. Mimi nimekuja hapa asubuhi na nimekaribishwa na mzee huyu. Nilifika hata kama mjetengeneza chai, mpaka nimeenda kutafuta chai kule center. Ndio nikapigia Aburi nikamwambia, tuliwachana na Aburi jana akisema anaenda Mombasa. So nilikuwa najua anaenda Mombasa. Lakini vile alisikia nimefika hapa, akaniambia mimi napiga gari start na kukuja mpaka nifike. Na amefika. Nataka niseme sana pongezi sana. Niko na watu wachache nitawaonesha baadaye. Lakini mimi nataka kusema kwa familia hii tumeshukuru sana. Tumeongea kule ndani na mmetupatia msichana sasa rasmi. Najua Macharia alikuwa na deni kubwa sana. Amekaa na msichana wenyewe anafanya maneno mengine hapo na hajamalizana na wenyewe, lakini sasa at least leo sasa ni rasmi. Si ni kweli? Na hata sisi tumejikakamua kweli kweli kwa sababu Macharia alichelewa, hata sisi hatuna deni. Tumeng'ang'ana mbaya sana. Hata sisi hatuna deni. So nataka niseme pongezi. Maneno mawili tu nitasema kwa Macharia na mke wako. Hii mambo ya ndoa iko na maneno mingi sana. Lakini kitu ya muhimu ni heshima. Mkiheshimiana mambo inakuwa rahisi. Na kwa nyumba yoyote, unaona kwa nyumba yoyote ni kama tu pia serikali.
Seated here, I want to take this very special opportunity, Excellency Governor, to bring condolence message of your chair, the chair of the block, who was not able to come, His Excellency Professor Anyang' Nyong'o. But of course, he's standing with you. You have spoken, and I want to take this opportunity to thank our relationship away from you being the vice chair and being governor. We met many years ago together with your madam when we were still very young, and we have maintained that relationship up to today. And that is why I just came in from a foreign trip and made it clear, and I spoke to you when I was out of the country, and I confirmed to you that I'll come and I'll be here for this burial and stand with you. Pole sana, the people of Bungoma. You have a lovely governor. Thank you.
Thank you, sir. There is a vehicle KBY 154K. Tafadhali liondoe ile gari, limekinza magari mengine. I wish to take this opportunity to invite the Prime Minister Inzu Yamasaba. Welcome, Prime Minister. I'll give you 2 minutes, sir, please.
The church, the family, Fellow mourners, ladies and gentlemen, protocol observed. Ife khwichile khulila mayi, khwetsile ano khwakhikhilile inzu ya Masaba, umukuka namba tsitaru, umusakhulu Jude Mike Mudoma, ni Bamasaba be Uganda. Before I proceed, can I invite the team I moved with? Just wave because of time. Stand up. Thank you. Those are the leaders in the Inzu ya Masaba. We wouldn't miss to come because Masaba land is both in Uganda and Kenya. And particularly, His Excellency the Governor is very, very, is an asset in our institution. And when you see somebody reasoning, you'll have to see where this person came from. So what they have talked about the old lady, Mama Rhoda, is what the quality of the brains. We have come to join you, to thank you, to thank God for what the works of the late has done, and you can see it. So, Your Excellency, regards from Umukuka, Kalanyole Mbuka Keche, we really want to say sorry, but we wish Mama a very, very good journey. There's a written message. I'll pass it to you. We collected some 600,000 Uganda shillings. We shall hand it over to you. But we want to thank you and wish everybody to pray for the family and wish Mama a very, very good journey. I want to thank you, Ambassador Walimbwa, the Prime Minister of Inzu ya Masaba. Thank you.
Thank you, Honorable Prime Minister, Ambassador. Let me recognize the presence of CEO of KCB, Madam Anastasia. You're most welcome. Speaker, the Right Honorable.
Kanisa la ACK, familia ya Mzee Lusaka, Wakristo wote, Wakenya wote, hamjambo. Hamjambo tena. Salamu za Mama Rhoda. Yangu ni fupi. Ya kwanza ni kuamsha all former MCAs na councillors be upstanding for recognition. Former MCAs, Trans Nzoia, Bungoma, Kakamega and Busia have been able to come here. Asanteni sana. Honorable MCAs wa Bungoma County Assembly, Trans Nzoia present, be upstanding for recognition. MCA wa Bungoma, be upstanding. I'll ask that the House leadership be upstanding for recognition. House leadership.
Asante sana. Oh yeah. Mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo, Macharia na mke wako, familia ya Macharia na familia ya dada yetu, viongozi wote walio hapa na watu wa Tigania, Tigania East, si ndio? Mko salama? Mnafurahia wageni? Bwana Yesu asifiwe. Mnaenda kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Najua jana mlilala na viatu. Eh? Watu wa Meru si mlilala na viatu? Lakini hatukugusa mlima. Mimi nimefurahi sana. Kwanza Aburi ungeniambia jana. Unajua mimi nimetoka very early in the morning nikijua ruracio ya huku kwenu wanaamukia kama ya kwetu. Kumbe huku mambo ni tofauti.
Lakini kidogo nyinyi ni rahisi kukoniwa. Kwa sababu kwa kikwetu huwezi pea mtu kula kama hamjamalizana maneno ya msichana. Lakini nyinyi hapa mnakuja mnatuimbia hapa, mnatupea chakula. Sasa mlikuwa najiuliza na tukienda kukosana huko ndani mambo itakuwa namna gani? Lakini ama ni aje? Bishop, nataka ubadilishe hiyo kimila kidogo. Yaani mumalizane kwanza kenye mewalete, ndio sasa ulishe watu. Tunaweza kula hapa alafu tukosane mbaya sana. Na sisi tuende. Otherwise nimefurahi sana. Mimi nimekuja hapa asubuhi na nimekaribishwa na mzee huyu. Nilifika hata kama hamjatengeneza chai, mpaka nimeenda kutafuta chai kule center. Ndio nikapigia Aburi nikamwambia, tuliwachana na Aburi jana akisema anaenda Mombasa. So nilikuwa najua anaenda Mombasa. Lakini vile alisikia nimefika hapa, akaniambia mimi napiga gari start na kukuja mpaka nifike. Na amefika. Nataka niseme sana pongezi sana. Niko na watu wachache nitawaonesha baadaye. Lakini mimi nataka kusema kwa familia hii tumeshukuru sana. Tumeongea kule ndani na mmetupatia msichana sasa rasmi. Najua Macharia alikuwa na deni kubwa sana. Amekaa na msichana wenyewe anafanya maneno mengine hapo na hajamalizana na wenyewe, lakini sasa at least leo sasa ni rasmi. Si ni kweli? Na hata sisi tumejikakamua kweli kweli kwa sababu Macharia alichelewa, hata sisi hatuna deni. Tumeng'ang'ana mbaya sana. Hata sisi hatuna deni. So nataka niseme pongezi. Maneno mawili tu nitasema kwa Macharia na mke wako. Hii mambo ya ndoa iko na maneno mingi sana. Lakini kitu ya muhimu ni heshima. Mkiheshimiana mambo inakuwa rahisi. Na kwa nyumba yoyote, unaona kwa nyumba yoyote ni kama tu pia serikali.